Mimi kwa jina naitwa Abdi Ali Abdi, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Mimi kwanza nampongeza sana Rais na chama chake cha Mapinduzi kwa sababu dira iliyoisha ambayo imeisha sasa inafanya kesho wazindue dira mpya ya 25-50. Ile iliyoisha kwa kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi imeitendea haki, kwa sababu mpaka sasa kuna treni za umeme tumeziona, mabasi ya mwendo kasi tumeona, umeme wa uhakika, wakulima sasa hivi wanauza mazao nchi wanayetaka, na hayo ndio yalikuwa malengo yetu katika dira iliyopita. Sasa hii dira inayokuja na uhakika serikali yetu itatenda haki na kukamilisha hiyo dira ili kuwaletea maendeleo wananchi. Lakini yote hii itatokana na utulivu na amani na mshikamano wa nchi yetu. Huwezi ukatekeleza dira ya nchi kwa miaka 25 kama nchi kuna vurugu. Nchi kama Kenya sasa hivi hawawezi wakaweka programu yoyote ya miaka hata 10 ikatekelezeka kwa sababu ni vurugu, watu wanapasua barabara, watu wanaharibu miundombinu. Kwa hiyo mimi naishukuru serikali yetu iko macho kwa kulinda amani ya nchi na kuzuia chokochoko zozote zinazohatarisha amani ya nchi yetu, na kwa hilo nampongeza sana Rais Samia. Na Rais Samia nampongeza kwa jambo lingine kwamba alikuta miradi hii ya maendeleo ikiwa katika kiwango cha chini sana, lakini alivyoingia katika kipindi kifupi akaikamilisha. Kakamilisha mwendo kasi, kakamilisha treni SGR, kakamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa hivi umeme mpaka tunafikiria kuuza nje. Hii yote ni juhudi ya huyu rais wa sasa awamu ya sita.